Kuhatarisha uhai wako au roho yako. Unaangalia unaona hapa sio kuzuri, lakini lazima ufanye nini? Upambane. Sasa sikiliza, Mathayo 16 mstari wa 24 hadi 29, neno la Mungu linasema hivi: If anyone come after me, he must deny himself and take up his cross and follow me. Eti kama mtu yeyote angependa kunifuata, lazima ajinyime. Must deny himself. Maisha ya Ukristo siyo maisha ya mchezo. Maisha ya Mkristo, ulipoamua kuachana na mambo ya ulimwengu huu, ulitangaza vita na Ibilisi. Ulipoamua kubatizwa kwa hili kanisa la Mungu, ulitangaza vita na Ibilisi. Na jambo la kwanza, akaangalia vitu ambavyo mwanadamu anapenda sana katika maisha yake, na akasema huyu amejiita Mkristo, ataniona, ataniona, ataniona. Na wewe hujui. Hebu kumbuka wakati ulikuwa unakunywa pombe unalala kwa mtaro. Don't care. Don't care. Na wacha nikuambie, wakati huo haukuwa unakosa pesa na ulikuwanga mrefu. Lakini wakati ulikuwa Mkristo ukajiita Mkristo, changamoto ikaanza. Na hivyo ndivyo ambavyo wana wa Israeli Mungu alipowatoa nchi ya Misri, wakakuja wakafika bahari ya Shamu ambayo ilikuwa na hatari nyingi sana, na Mungu akawavukisha na wakaingia katika jangwa, akawapa chakula ya bure, akawapa maji ya bure, akawakinga na adui, akawapatia wingu la kuwafunika mchana usiwe na moto, na usiku joto anawapatia. Lakini walifika pahali wakaambia Mungu, tunataka kurudi Misri tukakule malenge yale ambayo tulikuwa tunakula na watu wa Misri. Mpendo, wakati ulipokuwa Mkristo ukajiita wewe ni Mkristo, hakuna haja ya kurudi nyuma tena, kurudi kule ambapo ulikuwa nchi ya Misri. Ni lazima ushinde. Haleluya. You have to fight for your Christianity. Na wacha nikwambie wapendwa, wakati ule ni kama wakati huu. Kulikuwa na magonjwa, kulikuwa na kukosa chakula, kulikuwa na familia matatizo, kulikuwa na maadui walikuwa wengi, lakini Mungu aliwaagiza lazima washinde. Haleluya. Pointi ya kwanza, before you become a Christian, did you count the consequences of becoming a Christian? Ulihesabu gharama ya kuwa Mkristo? Kwa kila jambo ambalo unafanya chini ya jua iko na gharama yake. Kuna watu watakupenda kwa sababu ya Ukristo wako, na kuna watu watakuchukia sababu ya Ukristo wako. Uelewe hiyo katika maisha yako ya Ukristo. Be ready to pay the price of being a Christian. Na ndio maana Yesu alisema anayetaka kunifuata lazima afanye namna gani? Lazima ajikane yeye mwenyewe. Lazima ajikane yeye mwenyewe. Jambo la pili, be ready for spiritual battle. Yaani uwe tayari kwa sababu ya vita vya imani utakumbana navyo. You plan to give your time for the work of God, but you see you don't. That is a spiritual battle. Nenda usome katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 10. Inasema tuishi wote kwa pamoja na kusaidiana sisi kama Wakristo wa kwenda mbinguni. Proverbs chapter 16 verse 3 inasema hivi: commit to the Lord and your plan will be what? Established. Hallelujah. In the book of Ephesians chapter 2 verse 10, the purpose of God.
Be accomplished upon our Christian life. Point number 3 nasema hivi. The battle of your mind first, the conviction of your mind must control you. And that mind should be originated from Jesus Christ himself. Sio wewe tu unapambana, bali ni Kristo anakupambania katika mawazo yako. Hallelujah. Point number 4, be flexible for the Lord. Be flexible for the Lord. Why should I say that? Unaposoma katika kitabu cha 1 Kings chapter 17 verse 7, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa mjane wa Serafati. Mama huyu Elija mtumishi wa Mungu alienda kwake siku moja, ametumwa na malaika, nenda kwa mama. Na mama hakuwa anajua. Huyo mama hatuambiwi alikuwa Myahudi, hapana. Huyo mama hakuwa Mkristo, hapana. Lakini mtu ya Mungu anaenda anamwambia, na hata hakuwa anajua ya kwamba huyu ni mtumishi ya Mungu. Anamwambia, unajua niko na njaa, nipikie mkate nikule. Mama anamwambia, sikiliza, hatuna chakula, tuko na unga kidogo na mafuta kidogo, tunasubiri tukipika leo tukule, alafu tukufe. Subiri tufanye namna gani? Tukufe. Akamwambia, naomba unipikie mkate nifanye namna gani? Nikule. Yule mama akaamka polepole, akaenda kitchen, akachukua kale kaunga na kamafuta, akaweka kwa kalai, akakaangisha, akaletea mtumishi wa Mungu. Kwanza mtumishi wa Mungu akakula. Na mama akasubiri sasa. Wasa sasa tufanye namna gani? Tukufe. Flexible for the Lord. Lazima uadjust for the Lord. Sio yako ya kusukumiwa, lazima itoke ndani, kwa sababu ni Mungu amefanya namna gani? Amesema. Kama ni ibada, ni Mungu amesema. Kama ni zaka na sadaka, ni Mungu amesema. Kama ni watoto kuleta katika nyumba ya Mungu, ni Mungu amesema. Kama ni sadaka yako kupelekea mayatima na wale ambao hawajiwezi, Mungu amesema. God will bless you. Jinsi ambavyo alibariki yule mama. Na yule mama kesho yake mtumishi ya Mungu akamwambia, enda uangalia, akaenda akapata kale kaunga kako pale pale. Haipungui ndani ya Yesu Kristo. Akachukua akapika. Saizi ni ile ile. Kesho yake hivyo, kesho kutwa hivyo, mpaka njaa ikaisha kwa Israeli. Yule mama akalishwa na Mungu kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo. If you become faithful for small things because of the Lord, He will magnify them. Zitakuwa nyingi, zitakuwa kubwa, hautapata mahali pa kuweka, kwa sababu Mungu atazipanua katika jina lake takatifu. Katika kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 15. Do your best to present yourself to God as one approved, and workers who have no need to be ashamed, rightly handling to the word of God, to the word of truth. Do your best. Fanya kwa uwezo wako kwa ajili ya Mungu. Point number 5 inasema hivi, total commitment. No retreating. No retreating. No retreating. You must deny your worldly pleasure. A soldier must deny himself for the work lying ahead of him. In the book of Luke chapter 9 verse 43 to 24, if anyone would come after me, let him deny himself and take up a cross daily. Yesu anasema hivi, kama unataka kuja kwangu, you sacrifice, you sacrifice. In the book of Mark chapter 8 verse 34, you feel like drinking beer, but Christ says no. You feel like smoking, but Christ says no. Hiyo ni kujinyima. Point ya mwisho ambayo ni point number 6. Expect the best, prepare for the worst. When you become a Christian, expect the best from the Lord and Human being. Wanadamu hakuna siku hata moja watakusemea umetenda mema. Ukipatia maskini wanasema uko nazo, ukinona wanakuita nguruwe, ukikonda wanakwambia uko na ukimwi. Hakuna kizuri utapata kwa wanadamu, lakini kwa Mungu ni tik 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 tik. Haleluya. Surely there is a future ahead of you if you keep your hope from God. From God. Ndio maana Yesu alipoangalia wanafunzi wake, akawaangalia, akawaangalia, akawaambia hivi, if anyone will come after me, he must deny himself and take up his cross and follow me. For whoever wants to save his life will lose it. Kama wewe unataka uende kwa mwindi, kama wewe unataka ufanye kazi siku ya Sabato ndio upate pesa, kama wewe unataka ufanye dhambi kwa sababu ya kutengeneza mwili wako, Biblia inasema unapoteza maisha yako. Lakini yule ambaye anajinyima anasema hivi, but whoever loses his life for me will do what? Will find it. Ukitaka kufanya kazi ya Mungu, wachana na wanadamu, wachana na watu, usitafute credit kwa wanadamu hata siku moja. Tafuta credit kwa Yesu Kristo. Usitafute credit hata kwa pasta, hata kwa mzee wa kanisa, ati anaona unatoa sana, ati aone unafanya hivi, ati aone kiongozi wa mama aone wewe unafanya sana. Hapana, hiyo haitakusaidia. Kile kinakusaidia, unatoa kile ambacho uko nayo, iwe ni kidogo, iwe ni kubwa, kwa sababu ya nani? Ya Kristo, na Mungu atakubariki. Wangapi mchana wa leo wanasema, Bwana, nimejinyima kwa ajili yako, ninahitaji uokoe maisha yangu? Asimame tupate ombi. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako mchana wa leo wameamua kuriski maisha yao kwa sababu yako, na wewe umetuahidi ya kwamba utatuokoa maisha yetu. Tunaomba Mungu, kuanzia leo tumejipatia pesa zetu kwako, mwili yetu kwako, mali yetu kwako, mashamba, miti, chochote ambayo tuko nayo, hata watoto tumekuachia.